Uzalendo, bidii na matumizi sahihi ya maarifa yanaokoa mabilioni ya shilingi za umma na kuleta unafuu wa matibabu na upatikanaji rahisi wa dawa na vifaa tiba. Kazi inaendelea. Bohari ya Dawa maarufu kama MSD ilianzishwa mwaka 1993 kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vyenye ubora na kuvisambaza kwenye hospitali zote za umma, za jeshi na hata zile za taasisi za dini zinazotoa huduma kwa wananchi kwa gharama nafuu. Kiwango kikubwa cha dawa, vifaa tiba na vitendanishi vimekuwa vikiagizwa na Bohari ya Dawa nchini kutoka nje ya nchi. Hata hivyo, kuzuka kwa ugonjwa wa Uviko 19 kulichangia dawa kutokufika kwa wakati na kulifanya serikali kuongeza jukumu kwa Bohari ya Dawa MSD la kutengeneza dawa na vifaa tiba.
Wakati ninafika hapa kulikuwa na matatizo mengi sana ambayo ilikuwa inaikabili MSD. Ya kwanza ilikuwa ni ukosefu wa mtaji mzuri au ukosefu wa pesa kwa ajili ya kununulia dawa na vifaa tiba kama nilivyokuwa nimeeleza, na pia kusambaza hizi dawa huko vituoni. Hilo lilikuwa ni tatizo moja kubwa la kwanza. Kwa misingi hiyo basi, ina maana MSD ilikuwa haina uwezo wa kufanya kitu chochote, haiwezi kununua dawa, haiwezi kusambaza dawa, hata sehemu nyingine ambapo tunahitaji gharama kubwa za umeme kuhifadhi vifaa katika sehemu nyingine maghala inabidi tuzime kwa sababu generators zinahitaji mafuta. Kwa hiyo umeme ukikatika, ina maana uhifadhi wa dawa ulikuwa ni ngumu. Kwa majukumu hayo yalikuwa ni yananiumiza kichwa mimi. Kwanza dawa ambayo ni jukumu letu kubwa kuzinunua ilikuwa hatuwezi kuzisambaza, hakuna kitu cha kusambaza. Literally nilikuta magari hapa yamesimama, madereva wanalala chini ya mti, wako frustrated, hawajui kesho itakuwaje. Pia hata hizo dawa zenyewe zilikuwa hazipo kwa sababu tulikuwa na madeni yaliyozidi kiwango cha kuweza kulipika. Kwa madeni makubwa huwezi tena, tulijaribu kukopa, tumekopa, tumekopa mpaka tukawa hatukopesheki. Sasa hiyo madeni yalizuia uendeshaji wa MSD. Wenye viwanda akasema, bwana, sisi wewe hatuna imani kama utakuja kutulipa kwa sababu madeni makubwa mno, kwa hiyo ikawa ni kazi. Kwa hiyo sasa mimi nikawa nitafanyaje? Kama kazi yangu ni kununua dawa na dawa tunaenda kwa wauzaji hawatuuzii, unafanya nini sasa hapo? Kwa hiyo inabidi ujiongeze. Kwa misingi hiyo nikafikiria, nikaenda kwa wanaita TR, kumwenda kumwomba, bwana, nisikia kuna kiwanda mahali fulani Arusha sijui hakifanyi kazi. Akasema hii cha Arusha achana nacho, anza na hiki kidogo kilichopo hapo. Kwenda kuangalia hicho kiwanda na chenyewe hakiproduce, kimesimama. Nikawaita wataalamu, nikamwambia nyinyi wataalamu hebu njooni mnishauri hiki kiwanda, je, tunaweza kukitumia? Walivyokiangalia wakaona yes, kinafanya kazi. Kwa walivyokiona kinafanya kazi, kaambia okay, tunaweza kufanya nini? Kaambia tunaweza kutengeneza dawa ambazo wenyewe wanafahamu. Na wataalamu hao wanaotengeneza dawa hawa ndio hao wanatengeneza dawa kwenye viwanda vingine hivyo na mpaka nje. Ni wana elimu sawa, kitabu ni kile kile kimoja. Kwa nilivyokaa nao nikawawezesha, waliomba msaada, nikawezesha, wakaanza kutengeneza dawa ya kwanza. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza tunatengeneza dawa kama 10 hivi.
Kiwanda chetu hiki cha uzalishaji dawa cha Keko kinazalisha dawa aina 10. Yaani kina uwezo wa kuzalisha aina 10 za dawa. Na dawa zetu ni za vidonge. Tumezigawanya katika makundi kama matatu. Tunazo dawa za kuondoa maumivu kwa maana ya painkillers, lakini tuna zile tunaita antibiotics ambazo au antibacterial ambazo ni dawa aina 7, lakini pia tuna dawa moja kwa ajili ya maambukizi ya fungus au antifungal. Zote tunazizalisha katika eneo hili la Keko. Of course leo hapa ambako mmeingia na ambapo tunazungumzia ni sehemu ya uzalishaji wa aina ya vidonge, lakini tuna sehemu nyingine ambako tunazalisha hizi tunazoita penicillin drugs ambazo huwezi ukachanganya na eneo lingine. Na utaona ya kwamba tunazo stores ambazo tunapoagiza malighafi kutoka nje, toka unapokea raw material zako mpaka unaziingiza katika eneo la uzalishaji, mahali ambapo ni kulia kwangu hapa mnakopatizama na mmepita mmeona ambako kuna mashine zinazofanya mixing na vitu kama hivyo. Baada ya hapo tunapeleka huko kama ni dawa ambayo inahitaji kufanya coating, Basi tunaipeleka sehemu ya coating. Mmeona mashine ya coating pale wakati erythromycin inazalishwa. Erythromycin na ciprofloxacin ni miongoni mwa dawa tunazozalisha ambazo lazima zipitie katika stage hiyo ya coating. Baada ya hapo tunazipeleka kule sasa zinakwenda kuweza kupakiwa kwenye kufungashiwa, sehemu ya kufungashia dawa. Na mmeona mashine zetu ambazo ziko pale. Tunazo mashine ambazo ni za zamani kidogo. Mmeiona ile mashine ambayo ina uwezo wa kutoa kwa masaa 24 vidonge 1,500,000. Lakini ile mashine mpya ambayo tumewaonyesha, serikali imeongeza ufanisi zaidi wa kuongeza uzalishaji kwa kuleta mashine mpya ambayo mmeiona ya kisasa kabisa, ambayo ina uwezo wa kuproduce dawa au kuzalisha dawa ndani ya masaa 24 kiasi cha 4,500,000. Kwa hiyo tunaona tumepiga hatua kidogo. Kiwanda chetu kinasimamiwa na MSD, lakini pia na ofisi ya msajili wa serikali.
Faida ni kubwa sana tukitengeneza dawa nchini tofauti na tunavyotegemea kuagiza nje ya nchi. Kama ambavyo tumekueleza hapo awali ni kwamba sisi tulifika hapa tulikuta dawa aina moja. Kupitia kuuza dawa hiyo ya aina moja na tulivyokuwa tunawezeshwa malipo ya awali kutoka MSD, tumeweza kufikia mpaka dawa aina 10. Kwa hiyo faida ni kubwa, lakini pia tumeweza kulipa mishahara na stahiki za nyuma za wafanyakazi ambazo pia walikuwa wanadai. Ila pia tumeongeza uzalishaji wa dawa aina ya paracetamol kutoka kontena moja ambalo tulilikuta mwezi wa 10 mwaka jana na mpaka sasa tupo kwenye kontena 4. Kwa hiyo na dawa zingine tunaendelea kuongeza kadiri siku zinavyozidi kwenda. Pia faida nyingine ni kwamba serikali inakuwa haina tatizo la ucheleweshaji wa dawa. Dawa zinatengenezwa nchini na zinawafikia walaji kwa wakati, tofauti na ambavyo zikiagizwa nje. Mfano, dawa zinazoagizwa kutoka China zinatumia siku si chini ya siku 45, na dawa zingine zinazotoka India zinachukua si chini ya siku 30. Kwa hiyo dawa zinakuwa zinachelewa kuanzia uzalishaji kule nje ya nchi mpaka kufika hapa Tanzania na mpaka kumfikia mlaji. Tofauti na tukitengeneza wenyewe, dawa zinawafikia walaji kwa wakati, lakini nchi inapata faida na tunatengeneza ajira, lakini pia wataalamu wetu wanazidi kuongeza ujuzi kila kukicha.
Hili ni eneo la uzalishaji. Napenda kuwakaribisha. Tuna sehemu ambayo tunaanzia kupokelea kuanzia malighafi, muweze kuona procedure za uzalishaji zinavyoenda. Karibuni sana. Msimamizi wa uzalishaji. Hili ni eneo letu, ni store ndogo ya kutunzia malighafi. Malighafi inapotoka store, hapa ndo sehemu ambayo inaingilia, na hapa tunapokelea malighafi zote za kuanzia uzalishaji na mpaka za kupakia dawa. Hili ni eneo lingine linalotumika kwa ajili ya kutengenezea pesti. Katika procedure ya kutengeneza dawa kuna procedure ya kutengeneza pesti. Kwa hiyo ndio eneo ambalo linahusika kutengeneza pesti. Hii ni sehemu ya upimaji wa dawa. Malighafi inavyotokea pale sehemu ya store ndogo inapitia katika hii pro box, na hapa inakuja kupimwa kwa ajili ya kuendelea na uzalishaji. Hapa anakuwa anapima dawa, yani anapima kila dawa inakuwa na quantity yake. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kupimia dawa kwa ajili ya procedure zinazoendelea kufuata. Kwa sababu malighafi zinapokuja zinakuja in bulk, kwa hiyo hapa lazima zianze kupimwa katika quantity inayotakiwa kwa kila batch. Kwa hiyo baada ya dawa kupita hapa ikawa lubricated, inakuja hapa inatolewa yale mabonge bonge, then ndo inaendelea na procedure zinazofuata. Sasa dawa ikishatoka pale mixing, eneo la kuchanganyiwa dawa na procedure zote zikafuata mpaka kufikia lubrication, dawa ndo inakuja hapa kwa ajili ya kuwa compress na kutoa kidonge. Unaweza ukaona jinsi dawa zinavyofanya kazi. Hapa ndo compression inaendelea. Baada ya vidonge vinavyokuwa vinaendelea kuzalishwa kutoka vinavyokuwa compressed vinakuja hapa. Hii ni sehemu ya IPQC. IPQC inamaanisha in process quality control. Kwa hiyo vidonge vinavyokuwa vinaendelea kuzalishwa vinakuwa vinaendelea kupimwa Kama vina meet specifications zinavyotakiwa vya vidonge. Kwa hiyo hili ndio sehemu yetu ya upimaji, vinavyoendelea kuzalishwa kule kwenye mashine, vinaendelea kufanyiwa vipimo mbalimbali kuangalia kama vina meet specifications zinazotakiwa. Kwa hiyo hili ndio eneo letu la upimaji. Kwa sababu ya kupunguza uchungu wa dawa. Na dawa mojawapo ni hii ambayo tunaifanyia sasa hivi erythromycin, na hii ni procedure inayoendelea kukoti hii dawa. Kwa hiyo hii ni mashine yetu kwa ajili ya kufanyia coating.
Hapa tupo eneo la kuhifadhia vidonge kama tablet quarantine, ambako vidonge vikishatoka eneo la imeshatoka kwenye kuzalishwa vinakaa kwa muda hapa vikingojea process ya kupakiwa na vitu vingine kuendelea. Yeah. Mfano humu ndani tuna vidonge aina ya erythromycin ambavyo tumeviona kule, baadhi vilikuwa vinafanyiwa coating, vingine ni hivi hapa. Kwa tukiona hizi dawa zote tayari zipo zinasubiri kwa ajili ya kwenda packing. Katika investment ambazo serikali imefanya kujaribu kuondokana na uhaba wa dawa nchini ni pamoja na ununuzi na installment ya hii mashine mpya ya blistering ambayo itakuwa ina uwezo wa kublister na kupaki almost vidonge 1,500,000 ndani ya masaa 8. Hii mashine jinsi inavyofanya kazi, kunakuwa kuna setting mbili. Setting ya kwanza ni kuweka aluminium foil na sehemu ya pili ni ya kuweka PVC foil. Hii PVC foil inawekwa huko, inakuja kutokea hapa. Vidonge vinawekwa huku juu. Vinavyokuja kutokea hapa PVC inakuwa imetengeneza tayari mashimo ya kuweka vidonge, inakuja huku moja kwa moja. Ikishafika hapa vidonge vinakuwa inspected na hii mashine na hii sehemu hapa kuna kamera, alafu vinakuja kuunganishwa na PVC eneo hili hapa. Ikishaunganishwa na PVC inatoka inakuja kukatwa, inapelekwa kwa ajili ya upande wa pili wa kuwekwa kwenye vibox, ambayo ina uwezo mkubwa, ni mara tatu ya hii mashine ukilinganisha na mashine yetu ya zamani. Uwezo wa mashine hii ni kublister, yani kupaki dawa 1,500,000 ndani ya masaa 8. Utendaji kazi wa hii mashine kwanza ina pati mbili ya aluminium na pati ya PVC. Pati ya aluminium iko hapa chini, aluminium itapita, itatengenezwa matundu ya kuwekea dawa hapa, na dawa itatoka hapa juu kwa kupitia hiki kidude kinaitwa chuta, itashusha dawa hapa, itakuja moja kwa moja kuwa inspected kwenye hii kamera hapa. Ikishatoka kwenye hii kamera hapa, itakuja kuunganishwa na aluminium foil hii hapa ili kutengeneza blister. Hiyo blister itakuja kukatwa hapa kwa ajili ya kupelekwa kwenye eneo la kuwekwa kwenye blister boxes. Kwa hiyo hii mashine ina uwezo wa kublister na kupaki dawa kwenye maboksi moja kwa moja. Sasa hizo blister zinazotengenezwa zinatokea hapa, ambazo hizo blister zinakuwa tayari zipo inspected, zinasafirishwa na hii roller mpaka kwenda kwenye mtambo wa kuweka kwenye blister boxes. Kwa hiyo dawa zikitoka eneo la blistering zinakuja moja kwa moja sehemu ya secondary packing, ambao wanachukua hizi blisters ambazo zimeshatengenezwa kutoka kwenye mashine wanaziweka kwenye blister boxes. Zikishaweka kwenye blister boxes, kwanza wanavyokuwa kwenye blister boxes wanakuwa wana inspect dawa kama zina any defect, wanakuwa wanazitupa, wanaziweka pembeni, na pia wanahesabu ili kuwe kuna required quantity kwenye hiyo box. Wakishatoka kwenye box, blister box, wanaenda kuweka kwenye corrugated box kama unavyoona anachofanya huyo hapo. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dawa zilizowekwa kwenye corrugated box tunavyoziona zile kule, tayari kwa ajili ya kwenda mauzo.
Tulikuwa na tatizo la corona. Kwa hiyo huko nje hata ukipeleka hela wanakuambia bwana, watu wako kwenye lockdown. Sasa kama watu kwenye lockdown, ina maana utengenezaji umeshuka kabisa, kiwezo wa watu kutengeneza dawa ulikuwa ni wa chini. Kwa hiyo dawa hazipatikani kiurahisi kama vile zamani kabla ya corona. Kwa misingi hiyo, ina maana dawa sasa ukimpa leo mtengenezaji atakwambia hizi dawa njoo baada ya miezi mitatu minne, kwa sababu kwanza inabidi atafute raw material. Halafu kama kiwanda ni kikubwa, kwa mfano kinatumia mashine moja kutengeneza dawa. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza dawa aina fulani katika mashine moja, ukimaliza ile inabidi tena usafishe uingize dawa nyingine, Alafu kimaliza tena inabidi utoe. Kwa hiyo unaweza kawa umeoda labda dawa 3 au 4. Then wanaita lead time. Inaweza kachukua miezi 4, 5 mpaka 6, nyingine mpaka miezi 9. Kwa misingi hiyo hata uwe na hela za aina gani, haiwezekani ukazipata dawa zote siku moja. Itabidi huo muda upite ndio zipate. Tena pamoja na changamoto la corona, ina maana tena muda unaongezeka. Kwa hiyo ikawa ni tatizo kwetu sisi. Nikaona lazima nifikirie. Wakati huo kumbuka hata barakoa zilikuwa zinatengenezwa China, haziji hapa moja kwa moja. Zinabidi tuenda kuzinunulia Afrika Kusini, zinaleta hapa. Barakoa zilikuwa zinauza bei ya juu sana. Nikasema itakuwaje, kwa nini vita ambavyo vina wataalamu vipi? Haiwezekani kutengeneza. Sema fanda inawezekana. Tukanunua mashine, tukaweka hapa, tukatengeneza barakoa za kote. Hiyo ikawa ni achievement namba 1.
Mashine yetu inazalisha barakoa ambazo ni za layer tatu, kwa maana ya 3 layers kama unavyoona hapa. Kuna layer ya kwanza ambayo inakuwa ni hii yenye rangi ya blue. Kuna layer ya pili ambayo yenyewe ndio filter, kazi yake ni kuchuja vimelea, na layer ya tatu ambayo inazuia unyevunyevu unaotoka kwa mtu aliyevaa akiwa anapumua. Kwa hiyo pia ina waya ambao unakuwa hapa kwenye pua kwa ajili ya kufanya adjustment ya size, lakini pia tunaweka kamba za masikioni. Hii yote inafanyika automatically kwamba unaweka tu material alafu then unafanya setting chache hapa, inakuwa inaendelea kuzalisha. Na spidi yake ni kubwa. Kwa mfano kama hii ya kwetu, kila kichwa kimoja kile cha kuweka uzi kina uwezo wa kuweka uzi barakoa 40 kwa dakika. Kwa hiyo manake ile inaweka 40, hii inaweka 40. Kwa hiyo kama ukiwasha vichwa vyote vile manake ni 80 kwa dakika hii, kwa dakika moja.
Kuna kubwa jingine la kizalendo lililofanywa na Bohari ya Dawa katika juhudi za kuboresha huduma za afya. Bohari ya Dawa ilibadili mfumo wa uagizaji dawa, vifaa tiba na vitendanishi, ambapo awali iliwatumia washitiri na sasa imeingia mkataba na wazalishaji wa dawa na vifaa tiba husika, na hii imeleta faida kwa serikali lakini kwa wananchi kwa ujumla wake. Bei za mashine za maabara na vitendanishi vimeshuka kwa zaidi ya 50%. Kwa hapo awali, kwa kutumia washitiri, Bohari ya Dawa walitumia bilioni 8 na milioni 600, ambapo kwa sasa wanatumia bilioni 4 na milioni 400 kwa kununua moja kwa moja kiwandani. Hatua hii inatarajia kuokoa shilingi bilioni 4 na milioni 200 kwa mwaka. Hapa tunaangazia bei za vipimo vya hematolojia ya mwili ambavyo viliuzwa kati ya shilingi 3,300 mpaka 5,600, lakini kwa sasa kwa kuagizwa moja kwa moja kiwandani, vipimo hivyo vinanunuliwa na Bohari ya Dawa kwa shilingi 2,000. Mashine za maabara na vitendanishi vyake zitaokoa shilingi bilioni 24 kwa miaka mitatu. Hata hivyo, Bohari ya Dawa inashirikiana na Bima ya Afya nchini kupunguza gharama za matibabu kwa wananchi katika ile juhudi ya serikali ya awamu ya sita ya kuboresha huduma za afya ili kila anayehitaji huduma aipate bila kujali hali yake ya kiuchumi.
Bima ya afya jinsi inavyotusaidia. Imetusaidia sana na bado tunaendelea kushirikiana nao katika kutoa huduma za afya, hasa katika kuwawezesha vituo kuchukua baadhi ya vifaa. Nilikuwa na mazungumzo jana na baadhi ya hospitali kama 4 za mkoa wa Dar es Salaam ambazo zinaanza huduma ya kusafisha figo, kwa kusafisha damu kwa kuweka dialysis. Kuna hospitali ya Temeke, Amana, Mwananyamala na Tumbi. Zinaanza kuweka miundombinu kwa kusaidiana na NHIF kusudi tuweke hizi gharama za kusafisha damu, yani inaitwa dialysis, kwa kusaidiana na NHIF. NHIF itawapa pesa kidogo kwa ajili ya kujenga majengo na kila kitu, sisi tutawapa vifaa, halafu taratibu wanatupa hela hizo kwa ajili ya vifaa. Tulifanya hivyo kupunguza gharama. Gharama ya dialysis nchini ni juu mno na hakuna sababu yote ya kufanya Dialysis iwe juu kiasi hicho. Kwa mfano sasa hivi dialysis inaenda kwenye 300,000, 250,000, kitu kama hicho. Mtu wa kawaida hawezi ku afford. Ina maana tu mtu akipata tatizo la figo anaandikiwa hati ya kifo mapema. Hiyo haiwezekani. Kwa nini nchi nyingine bei nafuu, kwetu sisi bei ghali? Nani kasema? Kwa hiyo tulienda kiwandani, tukaingia nao mikataba, tukakuta hizi mashine ni bei nafuu zaidi. Watengenezaji wakasema, bwana, kama mtakuwa na idadi kubwa tutapunguza bei. Kwa sasa hivi sisi tume aim iwe chini ya 100,000 na inaweza kashuka chini zaidi. Kituo cha afya kule Tandahimba kitatoa huduma ya dialysis ya 100,000 au chini ya 100,000. Kwa hiyo huko ndio mwelekeo sasa hivi wa NHIF na MSD. Tunataka kufanya kwamba huduma hizi zipatikane kwa bei nafuu kila mahali. Na sio hiyo tu, vifaa vya kupimia, yani vya maabara wa NHIF kusaidia kushirikiana na sisi watawakopesha hivi vituo kwa bei nafuu zaidi. Kwa mfano mashine ambayo zamani ilikuwa inauzwa milioni 150, sasa hivi itapatikana kwa milioni 55. Mashine ilikuwa inauzwa milioni 57 inaweza kupatikana kwa milioni 25 au 27. Ya milioni 27 itapatikana kwa milioni 14, ya milioni 14 kwa milioni 7, ya milioni 7 kwa milioni 2. Such a great achievement. Mara vituo 7,000. Sasa fikiria hizo bei nilizokutajia za mwanzo, mara vituo 7,000, hiyo tutajenga lini nchi? Lakini sasa hivi it is very, inawezekana kabisa kwa sababu bei zitakuwa zimeshuka. Si bei za mashine tu, hata reagents zake zitakuwa zimeshuka maradufu. Badala mtu wewe kwenda kupimwa kwa shilingi 10,000 utapimwa kwa shilingi 2,000. Kitu ambacho kitakuwa ni kizuri na watu wote wanaweza kupata zile afya nini huduma stahiki katika eneo lao wanaloishi.
Tangu awamu ya sita ianze hapa karibuni, tumeona kuna maboresho mengi ambayo yamefanyika MSD, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa dawa pia umeongezeka, kwa sababu dawa nyingi sasa tunapata MSD. Pia mawasiliano ya MSD na vituo yamekuwa ya karibu sana kiasi kwamba hata kama pana dawa ambayo haiko MSD au kifaa, tumekuwa tukikipata kiurahisi kutokana na huo ukaribu. Ukilinganisha na hapo nyuma ilikuwa ni ngumu sana, hasa kwa zile dawa ambazo zipo. Hii imepelekea hata sasa hivi hospitalini kwetu hapa hali ya upatikanaji dawa sasa hivi ni asilimia zaidi ya 95.
Kama litakuwa endelevu, itakuwa ni dude moja kubwa sana na litakuwa ni tishio na tutajishangaa sisi wenyewe. Kuna big hope. Jamani, kuna wataalamu humu ndani wamesheheni, niwapeni tu nafasi. Mkiwapa nafasi watafanya vitu vya ajabu. Hawajapewa tu nafasi, lakini kishapewa nafasi wanaweza kutengeneza vitu vizuri na tutapunguza hata uagizaji wa vitu vingi. Kwa hiyo kuna sehemu nyingi, kwa mfano kutengeneza ma x-rays, sijui kutengeneza ultrasound, kutengeneza sijui madude gani na dawa na vifaa tiba. Wanaweza wanaotengeneza huko nje wamesoma wote darasa moja na hawa. Kwa hiyo kwa nini wakuta wasiweze? Tusiwadharau watu, wanajua. Kwa mimi nimekaa naye nimezungumza nao, unaona mijitu inazungumza vitu vya ajabu. Nikamwambia wewe ni kweli? Nasema ni mimi. Sasa vipi? Hawajapata opportunity. Kwa hiyo nadhani mimi nitaendelea kuwapa tu nafasi ya kuweza kufanya vitu vyao, na nadhani tutafika mahali ambapo tutakuwa ni tishio. Na imani hivyo. Kama tukiwapa chance itakuwa ni tishio. MSD itakuwa ni dude kubwa lenye uwezo, linaweza kujiendesha, na hatuwezi kujua mambo mengine, lakini vision yangu mimi nilikuwa na viwanda kama 10, 15 vya MSD peke yake. Kwa nadhani tuwawezeshe tu na tuwape nafasi wataalamu wetu, wanaweza kufanya vitu vya ajabu.
Kazi inaendelea, huduma zinaendelea kuboreshwa, bila shaka huduma za afya zinaendelea kuimarika kila kukicha.